Ikiwa imesalia chini ya wiki moja kabla ya mtihani ya kitaifa kuanza rasmi kote nchini, viongozi kaunti ya Mombasa pamoja na wadau katika sekta ya elimu wanasema kuwa matayarisho yamekamilika. Wazazi wameelezea matarajio makubwa licha ya pigo la maambukizi ya COVID-19 yaliyositisha masomo kwa zaidi ya miezi 9. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Waziri Profesa George Magoha, katika masuala ya elimu, bila shaka unagusia masuala mengi tu kuhusiana na masuala ya utayarisho au kuweza kujitayarisha kwa mitihani ya kitaifa, na kwa sasa ningependa kujihusisha na mwalimu mkuu wa shule hii ya Sparki, labda tueleze mmejiandaa kivipi?
Kusema kweli, kwa jina ni Festus Jiru, ndiye mwalimu mkuu hapa, na watoto wetu tumejiandaa vya kutosha kabisa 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 katika ile mitihani ya majaribio ambayo tumekuwa tunafanya, wamekuwa wanafanya vizuri. Kwa hivyo sisi kama shule tumejiandaa kabisa, tunangojea tu mtihani na tunajua Mungu akitujalia mwaka huu tutafanya vyema zaidi.
Ile mambo ambayo ni ya udanganyifu ambayo ilikuwa imekomeshwa hapo mbeleni, tunataka watoto wakuwe na fairness. Hii mtihani iangaliwe kwa umakini, tuone wale ambao wanaangalia hii mtihani wamakinike kabisa, ndio tuweze kuondoa hii udanganyifu kabisa, ndio hii nchi yetu ya Kenya ikuwe na watu ambao ama wanafunzi ambao wameiva kabisa. Hata wakiiva watokote, tulisema hiyo ni sawa kabisa.
Stiff penalties ambazo kwamba zimeweza kuwekwa na pia vile vile ya kwa watu wameweza kuelezewa wazi ya kwa hali vile vile ilivyo, ikiwa watu wataweza kuhadaa, ni jambo ambalo kwamba ni la.
Naona labda mtaweza kupitisha ile mini grade mliofanya mwaka jana na mwaka huu.
Mwaka jana tulikuwa tumepata mean grade ya juu, kwa hivyo imebidi tufanye kazi ya ziada kwa sababu kupita ile ya mwaka jana ya 2019 ile tulikuwa nayo, imebidi tuwe tumechukua mikakati mingine mipya kabisa kabisa, na so far vile tunavyoendelea tunaona Mungu akitujalia tunaweza kuja kupita ile ambayo tulikuwa nayo wakati wa 2019.
This is a very, very unique examination. It's a very extremely unique examination. Children have been out and about for a long time. We are hoping for nothing else but the best. I mean, we've done what needs to be done. So ni kuomba tu ya kwa sasa hivi watu wetu waweze kuwa focused in nature.
Unaweza kuambia nini wazazi kote nchini?
Wazazi nawaambia wasiwe na wasiwasi, wasiwe na wasiwasi kabisa, kwa sababu mambo yako sawasawa na walimu wako sawasawa, wamejiandaa. Ni kuombea watoto tu, tuombee watoto wetu wafanye vizuri.
Asante sana mwalimu mkuu kutoka shule hii ya Sparki akizungumza nasi kuhusiana na swala hili ambalo wengi wanasema kwamba wiki kesho tayari watoto watakuwa wanaanza mitihani yao, lakini ujio wa Waziri Profesa George Magoha bila shaka pia utaweza kufafanua mengi hususan katika masuala ya elimu na pwani ya Kenya. Walimu wakisema kwamba wapo tayari, wanafunzi wapo tayari na mtihani ni wiki kesho.